Simulizi yetu ya leo inaanzia hapa katika jumba la kishua. Kuna huyu beki tatu alikuwa amemletea maji ya kunawa bosi wake. Basi baada ya kumletea akawa anaondoka. Ina maana umeniletea maji alafu haujaninawisha. Nilikwambiaje? Ukiniletea maji sina tabidi uninawishe. Akamwagia pale na maji usoni. Hasa yule beki tatu akamaindi, akamwambia kuwa kukunawisha sio jukumu langu, na ukiendelea siku nyingine ukinimwagia na maji na mwenyewe nitakumwagia maji, hapo hautaamini kabisa kitakachokutokea. Umenisikia? Basi akampiga mkwala yule bosi wake, naye akaanza kuogopa. Sasa baada ya pale yule bosi wake akatoka. Kumbe bwana ni mtoto ambaye anaitwa Kendra, akaenda kuonana na mama yake. Akaanza kuongea naye, akamwambia, wewe mwanangu, hivi mwanangu unajua una shida? Toka mfanyakazi wetu aondoke sasa hivi sili chakula, yani haujui kupika wewe, yani una tatizo sana, unajua wewe mtoto kama una tatizo. Basi akaanza kumlaumu mwanae pale. Inaonekana kuwa huyo msichana wake hajui kupika, hajui kufanya kazi yoyote ile ya pale nyumbani. Basi akalaumiwa sana. Baada ya pale mama yake akaingia ndani. Basi Kendra akakaa katika sofa. Muda si punde akaja binamu yake. Huyu binamu yake anaitwa Andrew, akafika hadi pale akamsalimia. Akamwambia, vipi, shida ni nini? Mbona umekaa hapo afu kama sikuelewelewi hivi? Akamwambia, da mama tena ukashaanza kunisema. Ananisema eti kwa sababu gani sijui kupika? Ah, kumbe ndio kisa hiko. Eh, ndio hivyo ananisema. Sasa hivi kwani unaweza ukajifunza kupika? Ah, ndio hivyo hivyo bwana, naweza nikajifunza au naweza nisijifunze au naweza ukajifunza hata kwa mume wangu. Basi Andrew akamwacha tu binamu yake kwa sababu anaona binamu yake kama hajui kupika alafu hajui kujifunza na wala hataki kujifunza kupika. Akaambia, hivi shangazi yupo wapi? Ah, yupo ndani. Basi akaingia hadi ndani. Huyu bwana ni mtoto wake kabisa kumzaa, ila hawa wa Nigeria wanazoea sana kuita mambo ya shangazi shangazi. Kufika hadi ndani, mama akasalimiana pale na mama yake, akaambia kwa mama, hivi nina safari hapa siku za karibuni na itabidi niondoke. Hivi hapa nimekuja hapa kukuaga mara ya mwisho mwisho. Basi mama yake akafurahi sana, akaambia kwa basi mimi mwanangu sina kinyongo na wewe na mimi nakutakia safari njema huko uendako na kila kitu kikuendee sawa kabisa. Basi kabla tujaendelea na kukumbusha kubonyeza kialama cha kusubscribe katika chaneli ya SEFU RECAP TV ili mradi uwe mwanafamilia wa chaneli hii. Basi ikaendelea baadaye, Madam B ambaye ndio mama yake na Kendra na Andrew akatoka nje. Keti akatoka nje. Kendra alikuwa amekuja na rafiki yake. Kufika pale wakasalimiana, sijakuona muda. Huyu rafiki yake anaitwa Sophie. Sijaona muda kweli. Hem, kaa hapo tuongee. Basi wakaanza kuongea. Sasa imefika muda si mrefu akamwambia kuwa unajua hapa mfanyakazi wetu sisi hapa kaondoka kabisa. Alafu hamna hata sasa hivi mfanyakazi wa kutufanyia kazi yoyote. Ameondoka mfanyakazi wako bwana yupo. Kaja kufanya kazi katika nyumba nyingine. Inamaanisha ndio kabisa. Basi Madam B akashangaa kabisa. Kwa mimi aliniaga anaondoka kwao, alafu kumbe kaenda kufanya kazi sehemu nyingine. Lakini akaamua tu avukie kwa sababu anajua nilichokifanya hiki sio. Sasa imefika mida ya baadaye bwana, Madam B alikuwa anasearch katika vitu vyake vya samani. Anashangaa mbona saa yangu siioni? Akawa anauliza nani amechukua saa yangu? Anashangaa kabisa saa yake haioni. Pale pale mwanae Kendra akafika. Mwanangu, hivi unaiona saa yangu? Ah, mimi sijui mama, na wala sielewi kuhusu habari za saa unazoniambia. Ah, mimi saa yangu niliiweka humo lakini nashangaa mimi siioni kabisa. Basi kutoka pale bwana Kendra akaenda akampigia. Kumbe saa bwana akaichukua Kendra akampa mwanaume wake, akamwambia kuwa hiyo saa mama anaihitaji. Kwa hiyo kama haujaifanya kitu chochote, nilikuwa nakuomba uirudishe. Basi huyo mwanaume wake akamwambia kuwa saa mimi tayari nishafanyia kila kitu. Kwa hiyo inamaanisha Kendra anapenda sana kuiba vitu vya mama yake. Sasa bwana, tunakuja huku upande wa pili. Tunakutana hapa katika kamgahawa kidogo, kuna msichana ambaye anaitwa Keti. Huyu Keti siku ya leo hapa akapokea simu kuwa kuna nyumba wanahitaji mfanyakazi, hivyo basi inabidi ajiandae kesho akaripoti katika nyumba ili mradi aanze kufanya kazi rasmi. Basi Keti akakubali na akaona ni dili kubwa hilo la kufanya kazi. Akasema basi kesho mapema tu mimi nitawepo maeneo husika. Imefika kesho bwana, akafika hadi katika nyumba ya Mama B pamoja na Kendra, Madam B pamoja na Kendra. Kufika pale akafika pale Kendra, wewe shika hii. Akataka kumgomea, shika hii, yaani unigomea katika nyumba yangu. Ah, basi pale Madam B akaanza kumwambia kuwa hebu mpeleke katika chumba chake ili mradi aanze majukumu yake rasmi. Basi akamchukua pale na kumpeleka. Sasa kesho yake asubuhi Keti alikuwa ameanza kufanya majukumu yake. Kendra akafika. Umesikia Keti, ukimaliza hapa inatabidi unifuate chumbani kwangu. Akamwambia kuwa madam kaniambia nikitoka hapa nimfuate chumbani kwangu. Ah, kwa hiyo unanikatalia au vipi? Unanikatalia na kuuliza? Hamna, ila madam sikaniambia, nimekwambia ukitoka hapo njoo chumbani kwangu, usiniambie chochote kuhusu hiko. Basi akakubali bwana. Sasa baada ya pale Madam B akatoka pale nje akamwambia, kwa Keti nilichokwambia au kukielewa, si nilikwambia ukimaliza kufanya usafi uje chumbani kwangu? Hamna madam, ila mtoto wako aliniambia kuwa niende chumbani kwake kuna kitu itabidi nikamfanyie. Yaani wewe kwa unamsingizia mtoto wangu eh?
Au unamsingizia mtoto wangu nakuuliza? Hamna madam, ila nakwambia tu kitu ambacho ni cha ukweli kabisa. Sikia, mimi sipendi upumbavu pumbavu wala sipendi ujinga ujinga. Nikikwambia kitu inatabidi ukifanye. Basi pale akampigisha na magoti, akaambia inabidi uombe msamaha. Akampigisha na magoti pale, akaambia subiri kwanza hapa mimi niondoke. Da. Kiukweli ilikuwa ni unyonge sana. Sasa baada ya tukio lile bwana, baadaye Kate alikuwa ameenda ndani, akaanza kufikiria, hivi maisha ndo haya kweli? Mimi nitayaweza haya maisha? Bwana, inaonekana maisha kama mimi sitoyaweza kabisa haya. Maisha gani haya? Basi alifikiria sana. Asubuhi bwana, kulivyopambazuka, kulikuwa chakula kimeshakaa mezani. Kendra akaenda pale kafungua anakula. Ile kula akamwita, "We Keti, njoo." Keti kafika pale. Hivi hizi tambi umezipikaje pikaje? Mbona kama zimepoa poa hivi? Yeye anamwambia mwenzake tambi amepikaje, akati yeye kupika hata uji tu hawezi. Basi Keti akamwambia kwa hizo tambi nilizipika muda, lakini sasa kwa sababu poti inawezekana kwa alifungi vizuri ndio maana zimepoa. Usisingizie huko, muone kwanza. Na mimi siwezi nikala tambi hizi. Inatabidi hapa ukapike tambi zingine na zile zilizokuwa katika poti usizimwage, ukazile mwenyewe na zile utazila nimekwambia. Basi pale Kendra akatoka pale kwa namna ile. Baada ya kutoka bwana, baadaye akaenda kumwambia mama yake kuwa, mama, mimi nina safari na itabidi niondoke. Lakini mama yake akamuonyesha kitu cha thamani sana. Alikuwa amenunua necklace mpya. Akamwambia kuwa hii ni necklace yangu mpya nimenunua kama zawadi, kuna mtu inahitaji nimpelekee. Basi sawa, basi Kendra akatoka. Sasa mida baadaye mama yake ambaye anaitwa Madam B akawa anamlalamikia Keti kuwa nani kakutuma uibe necklace yangu? Yeye anamwambia necklace kaiba Keti. Sasa sijajua kama kaiba kweli au hajaiba. Basi akawa anamlaumu sana. Pale pale bwana mtoto wake Kendra akafika. Mama, kwani kuna kitu gani kinaendelea? Akamwambia si huyu hapa mfanyakazi kaiba necklace yangu. Ah, hivi mama una uhakika gani kama yeye kaiba? Inawezekana labda wewe ukawa umeiweka mahali ambayo hujapaona, itabidi ukaitafute vizuri. Amna, ameiba, mimi na uhakika wote huo. Akamwambia basi mama, usimlaumu sana bwana, mimi nitakusaidia kwenda kuitafuta hiyo necklace yako, itakuwa hajaiba bwana. Basi ndio ikaishia vile, na ndio ikawa ponia ponia yake. Sasa wakati usiku Keti amekaa akawa anafikiria hivi hivi vitu ndani ya nyumba hivi mimi kabisa nitaviweza kuvihimili hivi. Sasa baada ya kufikiria sana, kuna simu ikaita pale. Simu ilivyoita ni Rose alikuwa anapiga. Rose ni nani? Ni rafiki yake ambaye amesoma karibia naye shule ya msingi. Akaanza kumwambia kuwa da, mimi ni rafiki yako wa shule ya msingi na kesho inabidi tuonane kwa sababu nimependa kampani yako. Basi akamwambia sawa. Sasa kesho yake bwana akaenda kuonana pamoja na Rose. Kuonana akaanza kumwambia hivi ni kitu gani ambacho kinaendelea katika maisha yake. Akamwambia basi da, kuna vitu ambavyo hata mimi mwenyewe hapa sivielewi kabisa katika maisha yangu, ila nahisi ndio hivyo tu. Akamwambia bwana, usiwaze, haya maisha ndio yapo hivi hivi. Lakini alimuonea huruma sana kwa sababu alimhadisia stori yake nzima. Mwisho wa siku bwana akarudi zake nyumbani. Sasa kesho yake Keti anafanya zake usafi. Akaja rafiki yake, rafiki yake na Kendra ambaye anaitwa Sophie. Akafika pale akakaa kwenye kochi. Akamwambia ngopo, naomba usogee hapo kwenye kochi ili nipate kufagia. Kwa hiyo inamaanisha huko kufagia huwezi mpaka ufagie hapa au sio? Hamna, sio kama siwezi, ila nitafagia miguu yako. Kwa hiyo nakuomba tu usogee kidogo mimi nifagie. Basi pale pale Kendra akafika, kuna nini kinachoendelea? Si mfanyakazi wenu akili hana kabisa. Yeye anaambia eti mimi nisogee. Wewe, hem tuondoke bwana, achana nayo. Basi Keti tu pale akabaki mwenyewe akaanza. Lakini hiki kinachoendelea hiki katika sehemu ya pili vitatokea vitu vingi sana, na hii ndio mwisho wa sehemu ya kwanza. Basi nilikuwa nakuomba bonyeza kialama cha kusubscribe ili wa kwanza kupata sehemu ya pili. Asante sana, shukrani na chao.